Bulletproof. Ana bulletproof lakini asiaminiwe.
Sisi tulisikia kelele kule mbele zikaanza nani, watu wanaona wafanya biashara wanakimbia pa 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 pa. Bwana vipi? Ah, kuna jambazi huku.
Tukio hili limetokea leo katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu na ubalozi wa Ufaransa. Mashuhuda wanasema tukio hili lilianza katika mataa ya makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi na barabara inayoelekea Leaders.
Sasa baada ya kupushani kuanza pale, tukaona kumbe yule jamaa alikuja na Noah. Maana mbele yangu nilikuwa naona Noah rangi ya silver inakuja inaelekea ubalozi huko. Ina njia Masaki. Sasa kumbe yule jamaa, kumbe jamaa ndio ameachwa kwenye gari, wenzake wamekimbia. Sasa yule jamaa alikuwa anajibishana risasi pamoja na askari. Pale ilikuwa kama saa 7 kasoro, ilianza kutoka saa 5 muda mrefu.
Eneo hili liko karibu na balozi za nchi mbalimbali ikiwemo Ufaransa, Urusi, Uswizi, Zambia na Hispania.
Jamaa anakuja upande wa ubalozi wa Ufaransa huko. Ila akawaambia kabisa wananchi tokeni, sogeni, sogeni. Ndio maana jamaa akakimbia akaja kujificha ubalozi wa Ufaransa hapa kwenye kile kijumba pale, katulia pale kajificha.
Taarifa kutoka katika jeshi la polisi zinasema watu wanne wamepoteza maisha katika tukio hili, wakiwemo polisi watatu na raia mmoja, mfanyakazi wa kampuni ya ulinzi. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, mtu huyo aliwapiga risasi polisi wawili na kuchukua silaha zao ambazo ndizo alizotumia kuwafyatulia risasi askari polisi. Mtu huyo aliuawa katika eneo la tukio.